Fungua Biblia yako katika kitabu cha Malaki, kitabu cha Malaki mlango wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kanya moyo wako tayari, mwambie huo moyo kwamba hatuongei kuhusu kutoa, maanake tukisikia Malaki tumeenda kwa kutoa. Tuongee kuhusu kutoa, hata kama yatakuja yatakuja kwa mifano, lakini ujumbe wetu hauhusiani na hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikia Malaki anasema kisha tumekuja kurushiwa mawe, hata ingawa ninaweza kuwa niko nayo sitayarusha, na likichomoka likija, jua limekuja kwa bahati mbaya. Amen.
Amen.
Sijakusudia kurusha mawe, lakini hata hivyo kuna mawe mengine ambayo hayako katika huu, pengine ndiyo yatakuja sasa. Katika maisha ya kuokoka nikajifunza mengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajifunza habari nyingi za jinsi gani mtu anaweza akafika mahali kwa kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi anasema kwamba ni nani awezaye kupanda katika kilima kitakatifu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama mlima wa Bwana. Alafu anajibu pale mbele, anaeleza hao watu ambao wanaweza kupanda katika mlima mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukiangalia katika Agano Jipya, Paulo na mitume pia wakawa wanajaribu kulifundisha kanisa jinsi ya kuweza kumpendeza Mungu ama jinsi ya kupata kibali mbele za Mungu. Mungu tuko naye kila wakati, hata hapo ulipo yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anaweza akakosa kutendea kwa sababu ya hali ile ambayo umejiweka wewe mwenyewe. Anaweza akakosa kujibu kwa sababu ya hali ile ambayo umejiweka wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana kwamba haitoshi kwamba Mungu anapatikana kila mahali, kwamba itakuwa kila wakati tunapata majibu ya haja zetu. Mara nyingine yanaweza kuzuiliwa kwa sababu ya hali ambazo zimetuzunguka. Amen. Hata hapa tulipo tuko mahali ambapo kuna kiangazi, ama katika eneo hili lina kiangazi saa hii, kuna jua, si ni kweli?
Kweli.
Lakini je, tuko juani? Upigwa na jua hapo ulipo?
Hata.
Upigwa na jua. Kwa sababu gani? Halo? Kwa nini haupigwi na jua? Pendo. Kwa nini haupigwi na jua hapo ulipo? Basi nageuka upande huu, Pendo ameshindwa kunijibu haya. Tumefunikwa na kivuli, tuko ndani ya nyumba. Kwa hivyo ingawa mazingira haya yako na jua linawaka, lakini hilo jua halitupati kwa sababu tumekingwa na kivuli cha nyumba.
Thank you so much. Thank you so much.
Kwa hivyo jua haliwezi kutufikia.
Thank you so much.
Lakini ukiulizwa anga inasemaje, utasema anga iko na jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo ilivyo kwamba katika mazingira yote ambayo tunakaa ama tunatembea ni mali ya Mungu na Mungu anapatikana kote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaweza ukafika mahali ukajipata kwamba unakaa katika upweke bila uwepo wa Mungu kuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu hiyo tunapaswa pia kuangalia ni kitu gani basi ambacho kinaweza kikanificha Mungu asiweze kuonekana kwangu ama nisiweze kumuona. Amen.
Amen.
Nisiweze kufurahia uwepo wa Mungu ni kitu gani? Amen. Paulo akaongea neno moja ambalo ninalikumbuka katika kujifundisha kwangu, na bado hata hilo pia sio ujumbe wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 mstari wa kwanza, kama kuna msomaji wa haraka akimbie hapo asome, atuambie hizo habari. Paulo anatoa neno ambalo lilikuwa limefanya watu wa kanisa wanajiita na jina la kanisani, wanajiita na wokovu, lakini kumbe mbele za Mungu hawa si kitu, hawana hesabu. Bwana Yesu asifiwe.
Yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa,
Lakini habari imeenea ya kwamba kwenu kuna zinaa,
na zinaa ya namna isiyokuweko
na zinaa ya namna isiyokuweko wapi?
hata katika mataifa.
Hata katika mataifa. Hawa watu hawakuwa mataifa, walikuwa ni watu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama hatujui hiyo lugha. Watu wa mataifa ni wakina nani? Ni walio hapa ndani ya kanisa.
Hapana.
Wale waliokuwa kule nje ndio wanaitwa watu wa mataifa. Lakini watu ambao walimkimbilia Mungu na kumjua Mungu wao, hawa hawaitwi tena watu wa mataifa, wanaitwa watu wa taifa la Mungu ama watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo Paulo akawa anaongea na watu wa taifa la Mungu ama watu wa Mungu, ama kwa lugha nyingine watu wa kanisa. Amen.
Amen.
Na anawaambia kwamba nimesikia habari ya kwamba kuna zinaa, na zinaa isiyokuweko hata kule nje, lakini inapatikana wapi? Hapo ndani. Endelea kidogo umalize.
Kwamba mtu awe na mke wa babaye.
Ala, kwamba mtu awe na mke wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amemaliza huyo Paulo. Hiyo ni zinaa katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Najua umeanza kushtuka. Na zinaa hii ikafanya watu katika nyumba ya Mungu wakawa hawakubaliki, ama hata wanapoenda katika nyumba ya Mungu wanakaa kama chukizo, wanakaa watu wasiostahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wako wapi? Wako ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jua liking'aa kule nje ama likiwaka, si kung'aa, likiwaka linawakia, ingawa wako chini ya kivuli cha Mungu, lakini kwa sababu ya uwepo wa Mungu haujawafunika, wanakaa tu kama ambao wako kule duniani. Jua likiwaka nao wanawakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa hapo, lakini unajua zinaa ni nini? Kuna vitu mbili ambavyo vinatukanganya. Kuna kitu inaitwa zinaa na usherati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinaa ni gani sasa? Kuna mtu anaitwa Steve. Tuambie. Zinaa ni ipi ile unajua? Tofautisha yani na usherati ili kanisa lijue. Steve. Amen.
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 Wangu ama nikielezea kulingana na zinaa. Zinaa ni kwa mtu yule ambaye anatenda kinyume ama ameacha mke wake na kutoka nje baada ya
Exactly. Umemaliza hiyo zinaa, twende usherati sasa ni nini? Usherati na mzinifu. Hawa wana tofauti gani? Amen.
mwasherati ni yule ambaye anatenda matendo kinyume na mapenzi ya Mungu.
Anatenda matendo kinyume cha mapenzi ya Mungu. Huyu mwingine ametoka nje ya ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyu anatenda matendo kinyume cha mapenzi ya Mungu. Ameambiwa asiue, anaua. Si ndivyo? Mama, hebu tusaidie.
Mtu ambaye ni
Katika ufahamu wako wa Kiswahili.
mtu ambaye yani hajaingia katika ndoa lakini anafanya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwasherati ni mtu ambaye hajaingia katika ndoa, yani hajafanya maamuzi ya kusema huyu ni wangu na mimi ni wake, lakini bado anajihusisha na hayo yote ambayo yanafanywa na watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaitwa mwasherati. Sasa hapa Paulo anaongea kuhusu mtu ambaye alisema wewe ni Bwana Mungu wangu, lakini bado anaingia ndani ya nyumba na vinyago. Ni mzinifu ama ni msherati? Amefanya ndoa na Mungu kwamba mimi nitakuwa wa kwako nawe uwe wa kwangu, alafu bado ana vinyago. Ni mzinifu, ni msherati? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Paulo akawa anaongea na hao. Amen.
Amen.
Umesema bado sijaingia kwa ujumbe, tafadhali. Nagusia gusia mwanzo huku juu juu, alafu tuingie katika ujumbe. Amen. Na watu kama hawa wapo ndani ya nyumba ya Mungu, ili wampendeze Mungu, lakini sasa wamekaa wakiwa na jua chini ya uvuli wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nalo neno la kusema nikitamatisha hiyo ya Paulo, kwamba ingekuwa heri kwa mtu kama huyu angebainika akajulikana kwamba hana Bwana Mungu, akatafutwa, akaokolewa, akapata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ingebainika kwamba huyu mtu hajaolewa, akatafutwa akapata mume ama akapata mke, kuliko sasa hajulikani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu akimtafuta, akiangalia hivyo, anamuona ako na Mungu, lakini bado anasema mimi ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Hili huwa linakera wanaume sana. Kwa baba amekuja kule kwako, amekula kuku, amekula viazi fry, alafu anaitisha fare ya kuja na kurudi. Punde tu akitoka kwako ameenda kwa mwingine. Ukipiga simu, we kuna kitu nilikuwa nimesahau, anakuambia kidogo saa hii siwezi kurudi maana niko busy kidogo, nimeitwa sijui shangazi ana nini. Kumbe ako kwa mlango wa jirani. Alafu uje kujua hivyo na wewe unamlisha kuku na viazi fry. Huwa unasikiaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa unasikiaje? Yes, God. Tusome Malaki. Tusikie kile Mungu anachokiongea sasa. Leo ujumbe wetu kama unaandika, andika heshima ya Mungu. Alafu nataka kuuliza swali, iko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma kuanzia mstari wa 6.
Malaki mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 6.
Moja, kuanzia mstari wa 6.
Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Mwana humfanyaje?
Mwana humheshimu baba yake na mtumishi.
Humheshimu baba yake. Narudia tena, mwana humheshimu baba yake, alafu na mtumishi humheshimu ama humcha bwana wake.
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama huwezi kumheshimu utamuogopa, manake ni bwana wako, Bwana your boss. Amen.
Amen.
Huyo utamuogopa. Kama huwezi kumheshimu utamuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto atamheshimu baba yake ama mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi si wa Bwana? Nauliza swali, wewe ni wa nani ukiwa hapa?
Ni wa Bwana.
Ni wa Bwana.
Amen.
Sasa imekupasa kumheshimu huyo Bwana Mungu wako, si ni kweli? Maana wewe ni wake. Amen.
Amen.
Sasa endelea msomaji.
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Anauliza.
Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiko wapi?
Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiko wapi? Mnaniogopa, yani kule kuniogopa kwenu kuko wapi?
Bwana wa majeshi awauliza ninyi.
Bwana wa majeshi aliuliza kanisa leo, auliza kanisa la Pefa, Mararani, Shela leo kwamba kuniogopa kwenu kuko wapi? Kuniheshimu kwenu kuko wapi? Hivi leo hiyo ndio sauti ya Mungu ambayo inauliza, kwa sababu ameona kuna kosa ama kuna kitu kinapungua mahali.
Enyi makuhani mnaolidharau jina langu,
Enyi makuhani mnaolidharau jina langu, enyi wakina Reverend Thomas mnaolidharau jina langu, enyi wakina Pastor Thomas, enyi wainjilisti mlio hapa, enyi wazee wa kanisa ambao mko hapa, mnaolidharau jina langu.
nanyi mwasema tumelidharau kwa jina lako kwa jinsi gani?
Sasa shida ndio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio state ya kanisa iliyo, kwamba hata baada ya kuwa makuhani, wazee wa kanisa, wainjilisti na manabii wanalidharau jina la Bwana, lakini bado hawajajua wanalidharauje. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo wanakaa kaa wakifanya tu vitu wakijiita na jina la Bwana, lakini hawajui kwamba hivi vinampendeza Bwana na hivi havimpendezi Bwana. Hivi vinastahili, ndivyo Bwana anavyotuagiza ama sivyo anavyotuagiza. Yaani wanajifanyia kwa mipango yao wao wenyewe, kwa kujitakia wao wenyewe. Akijisikia kwamba alale mpaka saa 5 ndio akafungue ibada, atafanya hivyo. Akijisikia kwamba Jumapili hii sitaenda kanisa, atafanya hivyo. Ili hali Sabato inasema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea msomaji.
7. Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu,
Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema,
juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani?
sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani?
Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hesbon juzi akatuambia kwamba pita kule mtaani unaambiwa kwamba kazi ya kanisa ina faida gani? Si dharau hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kanisa ina faida gani? Mimi siwezi kufanya kazi ya kanisa. Ni dharau ama si dharau? Sasa ndani ya nyumba ya Mungu kuna watu ambao wanaiangalia meza ya Bwana. Na tafsiri kidogo, meza ya Bwana sio ile Lord's Supper. Kama kuna mzungu mwenye Biblia ya Kizungu atusomee ndio tujue kwamba hakuongelewi ile mkate sakramenti hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye Kizungu atusomee hiyo mstari hiyo. Ni wa 7 ama ni wangapi?
Mstari wa 7.
Mrs.
You offer
Endelea. Endelea. Sorry. Endelea. Soma.
You offer defiled food on my altar,
You offer defiled food on my altar,
but say, in what way have we defiled you?
but say, but in what way have we defiled you?
By saying, the table of the Lord is
By saying the table of the Lord is
content.
contemptible.
contemptible. Bwana Yesu asifiwe. The table, meza ya Bwana ya sakramenti inaitwa Lord's Supper. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kule kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mahali kama ninaelezea kuhusu meza ya Bwana ama mkate sakramenti, ina lugha hiyo, lakini hapa anaongea kuhusu mahali pale unapoenda kuwekeza ama kuweka sadaka zako pale, ile meza ya Bwana unaiangaliaje? Bwana Yesu asifiwe. Katika hekalu la zamani kulikuwa kuna mahali patakatifu ambapo kuna meza ambayo inawekewa vitu vitakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini asiyeona hiyo alikuwa hawezi kuenda na kuweza kufanyia pale mahali patakatifu vitu vitakatifu. Kama mtu anaitwa Mfalme Nebukadreza, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alipoingia na kuliharibu hekalu, Biblia inasema kwamba alivichukua vitu ama vyombo vitakatifu akaenda kuvitumia nje. Na watu gani? Wanawake wake wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda kula na wao kutumia vikombe, masahani, zile meza na viti vya mahali patakatifu. Yeye ameketisha, sijui neno sahihi, lakini kuna neno linakuja hata sielewi kwamba linaweza kutoshana hapo, mahawara wake. Akaketi na wao hapo, alafu akaanza kula, akanywa, akatia mvinyo na divai zile za kulevya na kuharibu akili za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakakunywia vyombo vile vitakatifu. Alikuwa haoni maana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio sasa imeongelewa katika mstari wa 7 kwamba tunapeleka sadaka katika meza ya Bwana takatifu, lakini hiyo sadaka iko hali gani? Soma tuendelee.
Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya,
Je, mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya?
na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya?
Mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya?
Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe?
Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa
Radhi na hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba kile ambacho unakitoa kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Mungu, kwamba mimi nimebarikiwa, kwa hivyo hiki ndicho ninachopeleka kama sadaka yangu, kina ulema ndani yake, kina upofu, kina defect kwa lugha ya Kizungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba unampelekea Mungu wako. Je, ungempatia hata Pastor Thomas, angeridhika nacho? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niweke koma kidogo hapo, nikurudishe kule nyuma. Anasemaje? Mnanidharau. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Lakini mnauliza mnanidharau kwa jinsi gani? Kwa kuniletea hivi ndivyo mnavyonionyesha dharau. Amen.
Amen.
Mwanzo watu wawili hao ambao walitoa sadaka, Kain na Abel, mmoja wao aliangalia vitu ambavyo ni vidhaifu vidhaifu akapeleka. Biblia inasema kwamba Mungu hakuviangalia. Alafu mwingine akaangalia vinono akapeleka, yeye Mungu akavitakabali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akavikubali, akavifurahia na akachukua ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anauliza,